Eh? Tucio ti Mũgĩkũyũ. Gũthathaiya. Hallelujah. That is a correct Kikuyu. Gũthathaiya. Hallelujah. Worship. Tumeumbwa na Mungu akiwa na kusudi moja tu ya worship. Hallelujah. Na Mungu aliumba binadamu ili wamwabudu. Na ndiposa unaona hata wakati ule habari ya Yesu Kristo ilikuwa imefika kwa mataifa ya Afrika, bado walikuwa wanaabudu, wengine miungu, wengine wanaabudu mlimani, wengine kule waliabudu. Hallelujah. Because binadamu aliumbwa akiwa na chombo kinacholeta kiu ya kuabudu. Kiu ya So hata ukiignore wokovu utajipata uko na kiu ya kuabudu. Hata watu wale wanaenda kwa uganga ni sababu wako na sehemu ya kuabudu na wajajua kuchagua kile wanastahili kuabudu. Haleluya.
Amen.
So leo wewe uko kanisani, uko na bahati kwamba neno la Kristo limekufikia na wokovu wake umekufikia na habari njema imekufikia. So ile nafasi ama ile room ya worship imepata kubahatika. So all of us in the world, we are worshipers. Hallelujah.
Amen.
And here we are worshipers in Christ Jesus. So nataka kuzungumzia mambo ya worship katika kipengele cha praise. Hallelujah. Na nitakuwa na darasa ya worship, niko na darasa 5.
Amen.
Kesho kwa neema ya Mungu, Mungu akitupa nafasi, nitakuwa nikifunza worship kiwango cha singing harmony. Na kwa neema ya Mungu wakati mwingine nitakuwa na worship, praising, preaching and Bible study. Na wakati huo mwingine worship in fellowship. Wakati huo mwingine worship in service. So today nataka kufunza worship in praise. Tuangalie kitabu cha Danieli 9, tusome mstari wa 4 na mstari wa 5. Danieli 9. Danieli mlango wa 9, tusome 4 and 5. Tusomewe hapo King James yuko. Karibu sana. Tusomewe Daniel chapter 9, 4 and 5. Praise. Worship in praise. Worship is capital, lakini imegawanyika na viwango.
Daniel chapter 9, verse 4 and 5.
Yes.
King James Version. And I prayed unto the Lord my God, and made my confession, and said, O Lord, the great and dreadful God, keeping the covenant and mercy to them that love him, and to them that keep his commandments. Verse 5. We have sinned and have committed iniquity, and have done wickedly, and have rebelled, even by departing from thy precepts and from thy judgments.
Hallelujah. Tusome Kiswahili.
Amen. Ni Danieli 9 mstari wa 4 na wa 5, Biblia Takatifu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Haleluya. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu. So worshiper lazima kwanza atambue anayemwabudu ni mkuu, na ukuu wake autambue vizuri, ili unapoenda kuabudu lazima uwe na package nzuri ya maneno ya haki na ya kupendeza mbele zake. Haleluya.
Amen.
Mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Haleluya.
Amen.
Danieli akaenda mbele za Bwana kumwabudu Mungu akiwa na nia ya kumtukuza Mungu.
Kwa nini? Sababu wako katika dhambi na katika mateso, na anahitaji Mungu aintervene ili aweze kuwakomboa. Haleluya!
Amen.
Akamtukuza Mungu. Alipomappreciate Mungu na kumtukuza, hapo akaungama dhambi. Ukiangalia 5 inasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Lazima unayemwabudu ukubali wakati ule uko nje ya wili yake ama ya mapenzi yake, na unyooshe ule uovu, uutangaze mbele zake, sababu Mungu akishaona unaelewa na unaelewa ile makosa ambayo umeiendea, atakuruhusu ibada yako imfikie. Lakini watu ambao wanaenda mbele zake lazima kwanza wamtambue. Ya pili, lazima wawe na package ya kumtukuza na kumsifu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Because usipo kumtambua, sijui utatafuta msaada upatikane wapi. Kwa mfano sasa, mtu fulani amekukosea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na anakupigia simu anakuambia nataka kuja kwako ili niombe msamaha. Sawa sawa. Akuje abishe, akuje akwambie nimekuja ili nikuombe msamaha, lakini unajua ubaya wako wewe unakuanga mbaya hivi na hivi. Huyu amekuja kuomba msamaha ama amekuja kukupiga? So akija na package ya msamaha, lazima kwanza akutambue. Ya pili, arudi atambue makosa yake. Hakika hata kama huyo mtu utamsamehea. Aje akuambie, najua nimeona nimekosa sababu wewe ni dada yangu mkubwa, wewe ni ndugu yangu mkubwa, na vile nilivyokuongelesha si kufaa hivyo. Naona tena nimetambua mimi wewe ni sehemu ya baraka yangu, na kwa hivyo leo nataka nikuambie yale yote nilifanya ili tuombane msamaha, nikuombe msamaha. So because ile ku appreciate that you have duties over their life, na kwamba haukumdhulumu, kuna uwezekano hata kama moyo wako ni mgumu, kuna uwezekano msamehe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So praising is the key. Inaonyesha mbegu ya humbleness. Wakati ule unatukuza Mungu, ina maana umenyenyekea chini yake. Wakati ule mtu anakuinua, ana maana ako chini yako. Sawa sawa. Na wakati ule mtu anakushusha, ana maana ako juu yako. Umeelewa sasa? So all the time tukienda mbele za Mungu, tuwe na ile moyo wa kutukuza Mungu, sababu Mungu yuko juu yetu na ataishi akiwa juu yetu, na Mungu ni muweza juu ya maisha yetu.
Amen.
And we need God for our own good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And remember that without you, God remain God, na ataendelea kuabudiwa. Huwa napea watu example, namwambia ukienda kwa duka ununue sukari kilo 2 pale kwa supermarket, sukari kilo 2. Ukienda pale kulipa kwa kaunta, uwekelee pale kwa kaunta, uone tu sukari kadhaa kama 10 tumemwagika hapo kwa kaunta, utasema ibadilishwe? Kwa nini? Si hata unaamini hiyo sukari bado ni kilo 2, haijapungua. Sawa sawa. So wewe wakati ule unainua kinyume cha Mungu, uko kama huko tu sukari tunamwagika. The house of God is still fully, na Mungu anaendelea kuabudiwa. Wakati mmoja Elijah alienda mbele za Mungu akamwambia, Ahabu ameua manabii wote, na sasa mimi nami ananikibisa animalize. Mungu akamwambia, ninao nimejiwekea ambao hawajainamia miungu. Haleluya.
Amen.
Elijah mtumishi wa Mungu wa Israeli akashindwa wako wapi? But God knows. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na ile hisia ya kutambua Mungu kwamba ni mkuu, ni mweza, na Mungu hawezi linganishwa, wapendwa.
Amen.
Acknowledge that God is our Father, our King, the creator of everything.
Cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostle chapter 4 verse 31. Matendo ya Mitume 4:31. In the New Testament.
Acts chapter 4, verse 31, King James Version.
Yes.
And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they spake the word of God with boldness.
Hallelujah. Hallelujah. Kiswahili.
Matendo ya Mitume ni 4:31, Biblia Takatifu na inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Kwa ujasiri. Hallelujah.
Amen.
So worship ni kitu muhimu sana katika binadamu. Na worship inatuunganisha na Mungu na inatuunganisha na nguvu za Mungu. Na wakati tumegather ama wakati tumefanya mikutano yetu in the name of the Lord, nia yetu ikiwa ni kumwabudu Mungu, tunastahili tuunganike kwa moyo wa kiungu. Unajua kuko na watu wako kanisani wakiwa na moyo wa kanisa lao. Wengine wako kanisani wakiwa na moyo wa shida ile wanapitia, ndio wanataka itatuliwe. But there is a space for you that you come before God for worship. Hallelujah. Three kitu direnda, hakuna kitu nahitaji.
Amen.
Mungu, nahitaji kutoa shukrani, package ya moyo wangu kukuabudu, kukutukuza mbele zako, sababu wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, na wewe ni tumaini na tegemeo letu.
Amen. Amen.
Maandiko inasema walipokuwa wamekutanika, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikisika, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapofanya mikutano, iwe ni mikutano iliyo na nia ya kuabudu Mungu, sio mikutano ya kibiashara in the name of the Lord, sio mikutano ya kulete mahitaji in the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisemi kulete mahitaji ni vibaya, no, but we need first to recognize God na their kingdom, sababu kama umeokoka you are part of kingdom na uko ndani ya ufalme, na all resources of kingdom there belongs to you according na Matthew 6:33, that we may carry on the meaning of worship. Seek the kingdom of God first and his righteousness, and all things shall be added unto your life. All things. So tumepungukiwa sababu sehemu ya kuabudu hatujaitekeleza kwa moyo wa kuabudu. Haleluya.
Amen.
Leo tunaingia nyumba ya Bwana tukiwa na kupungukiwa na tunatoka tukiwa na kupungukiwa, sababu sehemu ya ibada ya Mungu hatujaiweka wakfu ibaki ikiwa sehemu ya ibada, that we are before God kumuinua, kumtukuza yeye aishie, aliye nguvu zetu, aliye uweza wetu, aliye uhai wetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
One thing you need to recognize is that leo tuko na mahitaji sababu tuliamka uhai. Kama hatungeamka hatungekuwa na hitaji. So wacha kuweka hitaji mbele. Kwanza weka shukrani, sababu hitaji limekuja sababu uko uhai. Hitaji limekuja sababu umejipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kama ungeamka haungehitaji. So kitu cha kwanza ni kuappreciate huyu Mungu ambaye amesababisha tuamke. In worship indeed. Sio kuwa kanisani na akili ziko kwa biashara, ziko kwa nyumba, ziko wapi? Sababu wakati mwingi binadamu anabeba lile tatizo analipitia kuliko kile anachokifanya. Na hapo ndipo utapata mtu anaweza kuanza kutafuta kitu wakati ako nacho mkononi.
Si kama ushaifanya hivyo, unatafuta kitu kikiwa mkononi.
Yes.
Mimi kuna wakati mmoja nitafuta simu iko wapi, na inabadilisha hii mkono, hii iko wapi, nabadilisha hii, na hii simu imeenda wapi, na ni hiyo hii ndio nabadilisha mkono na mkono. So macho inaona simu, lakini akili hasiko kwa simu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wakati tumekuja kwa ibada, kwanza tayarisha moyo wako kwa kuabudu Mungu, sababu ni Baba, ni mfalme, ni kiongozi, ni msaada wako. Yeye ni muumbaji wako na alikuumba umwabudu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio umuhimu wa uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So tuangalie kitabu cha Waebrania mlango wa 10, 21, 22. Turudi turuke tusome 25. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. James
Hebrews chapter 10,
21 na 22.
verse 21 and 22, King James Version. And having an high priest over the house of God, let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
25.
Soma 25, mstari wa 25, the same chapter.
25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Yes. The art of worship. Yes.
Ni Waibrania 10 mstari wa 21 na 22, na inasema hivi: na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. 22. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Hallelujah.
25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Hallelujah. Unajua asili ya Mungu sio apoteze yeyote yule. Asili ya Mungu ni aturokote sisi wote kupitia mwana Yesu Kristo na tupate kuwa na kibali mbele zake. As the way I used to tell you that there is no life in this world, but according to humanity mind ama hisia za binadamu isikana kwamba kuna maisha hapa duniani, but ni vile unakosa kuangalia vizuri, sababu kungekuwa kuna maisha, kungekuwa kuna kushinda kwa milele duniani.
Amen.
Ila kushinda huku kunapatikana kwa kuhamishwa na Kristo. Haleluya.
Amen.
So ingelikuwa hii dunia watu wenye hekima na wanaofanya kazi kabisa, dunia inawaheshimu na wanaishi, tungejua kwamba hapa duniani kuna maisha. Haleluya.
Amen.
Lakini siku za leo tunapoteza mabilionea, tunapoteza watu muhimu sana, watu wenye hekima, watu wenye masomo ya hali ya juu, na wanaenda na wanasaulika, na inakuwa ni hivyo na ni hivyo, na ukurasa wao umefungwa na umefungwa na umefungwa, hata mlie, hata ufanye nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But Jesus ako pale kwa madhabahu ya mbinguni ili atuelekeze sisi akiwa kuhani mkuu, that we may enter in the true life in the hands of the Jehovah through Jesus Christ, where the true life is.
Amen. Amen.
That's why 21 inasema, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Yeye ndiye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Unaona ile mambo ya kuleta ibada mbele za Mungu iwe ni kitu kinatoka moyoni mwako. Ile kuleta ibada mbele za Mungu iwe ni kiu yako. Before hata ukuje kanisani, ulijitayarisha, ulisongea Mungu, ulimwambia Mungu, leo naona niko na nafasi, Natamani kutumia hayo masaa 2 kwa ibada, nia yangu ikiwa kukupa sifa na utukufu, sababu wewe umeona ninastahili.
Amen.
Umeniokoa, umeniamsha, na hata haya napitia, najua utanishindania. You appreciate God in package.
Amen.
Usiappreciate Mungu kama vile watu wanafanya. Appreciate Mungu in package of your heart and your conscience.
Amen.
Mawazo yako, dhamiri yako iwe iko na Mungu. Unamuenzi Mungu, unamuhisi Mungu ndani yako ya kwamba ametenda mema.
Amen.
So tukija kwa ibada, wewe you have the special gift of praise and worship before God.
Amen.
Unahisi kwamba this is what I need to do to appreciate my God. Hallelujah. You know, sometimes people, they want to acknowledge the God of church.
Amen.
Our church is God's Commanding Church. Hallelujah. And remember, God's Commanding Church is a command from God to me, their servant.
Amen.
God's Commanding Church haikupeanwa kwako, ilipeanwa kwangu. Hallelujah.
Amen.
Wewe ambao ni mshirika hapa ni msapoti maono ya God's Commanding Church. Hallelujah.
Amen.
Lakini wewe hata kabla ya God's Commanding Church baba yako alikuwa muumbaji na Yesu Mwokozi alikuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hamujaanzana hapa. Hata kama ulikuja hapa ukaokoka, ni vile ulikuwa umekaa kwa kufumbwa ama kwa kutofahamu. God was still in your life.
Amen.
Jesus was still praying for you, asking God for your salvation.
Amen. Amen.
It is you never recognize that Christ is your King. Hallelujah.
Amen.
Now we take this opportunity to direct you to follow your Father. Hallelujah. Kwa hivyo ninaweza kupenda kusema kama Paulo, nifuateni jinsi ninavyompenda Mungu, tumpende hivyo.
Amen.
Lakini ningetamani ufuate Kristo, sababu in the book of Romans chapter 12 verse 2 inasema atabadilisha nia zetu. Wacha niangalie kidogo that I may give you the correct one. Inasema hivi, Warumi 12:2 inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo kuna ile kufahamu mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So everybody needs to give God space. Anatumia dhamiri yako, anaibadilisha that you may acknowledge the grace of God upon your life. So tukija tukikutana hapa, unakuja ukiwa na Mungu, tunaongea mambo ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Unapokea nguvu za Mungu. Tukiwa tuna hiyo nia katika maombi yetu, kuna kitu kitafanyika. Lakini leo hii pastor asiposimama, Mungu amtumie atende kitu, hakuna kitu kinatumika generally kinafanyika. Kwa nini? Those are worshipers. They are not worshipers indeed. They are church goers. You understand now? Wewe ni mwendaji wa kanisa. Hauna Mungu ndani yako, hauna kiu cha Mungu ndani yako. Lakini Matendo ya Mitume imesema walipokusanyika wakimwabudu, pale walipokuwa wamekusanyika, walipoomba pakatetemeka, wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakatoa ushuhuda wa Mungu kwa ushujaa mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Why these things is not there today in the church? Because people, they are church goer. Na tukitoka nje tunafanya kampeni ya kanisa letu. So kuna kampeni kama vile kuna kampeni ya ODM, UDA, Jubilee, hivyo hivyo ndivyo kuna kampeni ya ACK, PAG, Katoliki na gani ingine. Tuko nje ya will ya Mungu. The will of God, it is that you understand God, you receive God, sio aishi kanisani, aishi na wewe. You walk with God and the power of God ianze kufanya kazi. So ukija hapa tukikutana tunakuwa we are body of Christ.
Amen.
Mungu akiangalia anaona huu ni sikio, huu ni macho, ule ni pua, ule ni mguu, yule ni mkono, yule ni akili.
Amen. Amen. Amen.
So wakati tutaomba tukiwa pamoja, Sababu kila mmoja amejidedicate.
Amen.
The grace of God inashuka, inatenda kitu.
Amen.
Kabla tujaombea wagonjwa, wagonjwa wanaponywa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kabla hatujawekelea watu mikono, tunasikia mapepo yakipiga duru yakihama.
Amen. Amen.
Kwa nini? Tuna moyo wa ibada.
Amen.
Haleluya!
Amen.
So I ask you that you may stop to be a church goer, but a worshipper. Hallelujah.
Amen.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani.
Imani.
First we believe, then tuwe na nia moja, then tukaribie. Hallelujah.
Amen.
Tumenyunyishiwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji sasa. Unaona ile dhamiri sasa, ile ambayo tumezungumziwa in the Romans 12 verse 2.
Amen.
Na hii dhamiri haiwezi tibiwa na Mungu kama bado uko katika tamaa ya mawazo ya mwili. Ndio umesikia imetuambia tusifuate tamaa za dunia.
Amen.
Tamaa za dunia. Na tamaa za dunia ndio zinamaliza kanisa leo. Watu wanataka wakuwe worshiper na bado wakuwe kwa tamaa za dunia. You can be there but hautakuwa true worshipper. Na Mungu hatawahi tenda kazi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unapata tuko kanisani na tuko katika tamaa za mwili. We do all time ya tamaa za mwili. So inakuwa hata hii miili yetu itageuzwa. Na sasa kutoka hapo dhamiri zetu hazina nguvu za Mungu. Dhamiri zetu ziko na nguvu za pesa. Najua tukiwa watoto tuliambiwa usome na bidii upate kazi nzuri. Haleluya.
Amen.
Wengine wakasoma na bidii na wakaanza kuzunguka kama Kaini. Wengine wakasoma na bidii wakapata hizo kazi nzuri, lakini wakajinyonga juu ya stress. Haleluya.
Amen.
So hatukuambiwa baada ya hizi kazi nzuri tunahitajika kuwa na Mungu. Because all goods come from above in the book of James chapter 1 verse 17. Na kila kilicho chema hupeanwa kutoka mbinguni. That's why unapata tuko na vitu ambavyo vikionekana ni vyema lakini vinatutaabisha. Hatuna amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuna amani kabisa. Vinatutesa. Sababu watu wa dunia wanafikiria kupata vitu ndio mwisho wa maisha. Lakini how many today they are dying wakiwa na vitu, wakiwa na uwezo. Mbona hiyo uweza hauzuii mauti? Mbona hiyo uweza hauzuii mabaya? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So we need God when we are in job and when we are jobless. We need God. Na hatuhitaji Mungu wa kanisa. Hapana, tunahitaji Mungu ndani yetu. Na wewe ujue ndiye kanisa. Then tukienda kwa hiyo nyumba imeitwa kwa jina la Bwana, tunakusanyika kwa nia moja ya kuabudu Mungu.
Amen.
We need to become a kingdom seekers. Tukikutanika kwa nia moja, nguvu za Mungu zinashuka, zinatenda kazi. Mstari wa 25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyeshe na kusihi kufanya hivyo kwa kadri ya moyo mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Hii jambo la kukutanika litiwe maanani sana, tulizingatie sana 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 sana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini pamoja na kulizingatia, kumbuka kunahitajika kuwa na nia moja. So leo hii mikutano inafanywa in the name of the Lord, lakini hiyo mikutano ifanywe kwa nia moja. Na hata ikifanywa kwa nia moja, sana sana ukitaka kanisa lijae siku hizi. Hallelujah. Call people for blessing. Hallelujah. And you know already we are blessed. It is matter of time because God worked from this glory to another glory. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukitaka watu wakufuate, zungumza mambo ya material in the gospel. Mungu atakupa hii, Mungu atakupa, ni kweli Seek the kingdom and his righteousness, and all things shall be added unto your life. Hallelujah.
Amen.
That is the true meaning of gospel, that God anataka tumwabudu na roho na kweli, naye atatufungulia milango.
Amen.
Tuangalie 2 Corinthians chapter 7, we read there 14. 2 Corinthians, tunarudi nyuma